Amesema ni wapenzi na ana Wafilipino wangapi? Watatu. Na akaahidi ya kwamba the following day atamtumia majina yale Wafilipino watatu. Yes, ladies and gentlemen, tunasema kuna watu na viatu na kuna madume na magumegume, au sio? Kuna wale ambao ni marijal madume, yani wanaume wa kukamilika, alafu kuna wale wengine ambao tunawaita au ni madume, ni magumegume. Yes, of course. Na leo this special session nimekuletea, there's a special guy, there's a special kijana fulani hivyo kutoka Doha, Qatar, na msichana wake ambaye yuko Saudi Arabia. These two people, hawa watu wawili walimeet online, let's say like that. They met online na wakaeka relationship yao ikawa very strong. And the thing ambayo ilikuwa huyu kijana wa Qatar alikuwa sana na mabeshte zake, some of his friends na watu ambao labda kama hakuamini basi walikuwa watu ambao wako karibu na yeye, na kwa sababu huyu kijana alitaka tu yani amweleweshe huyu msichana ama ajulishe yao mabeshte zake kuhusu msichana ambaye ana date kutoka Saudi Arabia, na akawaelesha vijana wengi sana, yani watu rafiki zake wa karibu na ambao hata wako mbalimbali, akaonyesha bana, mimi I'm dating someone from Saudi Arabia na huyu msichana ananisaidia sana. So unaona huyu kijana wa Qatar alikuwa na TikTok. Huyu kijana alikuwa na TikTok account yake, na ile TikTok account yake alitaka aone jinsi gani ile TikTok account yake itapata more followers ama itazidi kukua, ili ianze kumlipa according to him. So akaona yule msichana ambaye yuko Saudi Arabia ana more followers than him. So akacheki this is a good advantage, mimi ni approach huyu msichana ili tuweze kushirikiana, nisaidia nionyeshe jinsi gani naweza nikafanya account yangu ya TikTok ikaenea juu zaidi, yani ama ikaanza kuwa na more followers. So unaona akabidi amapproach kiurafiki, yani akamfuata kiurafiki, akamapproach, akamwambia please mama, naomba unisaidie ili nione jinsi gani account yangu ya TikTok itaweza kufanya nini kupata more followers. So kwa hiyo process akitaka kusaidiwa, yule msichana alikuwa very willingly, alikuwa na ile humanity ya kumsaidia huyu kijana. So akamsaidia vizuri na communications zikaendelea zikagrow mpaka zikakuwa matured vizuri mpaka ikafikia sasa from nowhere wakaanza relationship ambayo hata wenyewe wawili hawakutarajia kama itakuja tokea. So ile relationship ya kuanza polepole ya kwamba wakajuana, watoka wapi, wewe waishi wapi, ulikuja lini Saudia, ulikuja lini Qatar, wafanya kazi gani, uenda lini nyumbani Kenya, vitu kama hizo, ushanielewa. So ile relationship ikakuwa very strong mpaka ikajaanza kwa I love you, I love you too, ushanielewa zile. So they started sharing some very critical information kupitia wawili, yale maisha ambayo amlipitia yule msichana, maisha mwenye alipitia mvulana, sababu ya msichana kusafiri Saudi Arabia, sababu ya mvulana kusafiri Qatar. So unaona ilikuwa very open, their relationship was very open kiasi kwamba mpaka huyu kijana akaanza kupost picha za huyu msichana na huyu msichana pia akaanza kupost picha za huyu mvulana. And with the reason, the main reason kupostiana ilikuwa ni ile ya kwamba let me try to post her, yule mvulana sasa kwa let me try to post her on my media ili nione kama kuna mtu ambaye atakuja ata claim ama atalalamika, why are you posting my girlfriend? The same thing happens to the lady, ya kwamba yeye pia alisema acha ni post huyu mjamaa wangu ili nione kama kuna mtu yoyote atakayekuja complain aseme unamposti mbaba wangu. As we know, kama vijana wengi sana, wavulana wengi wa Qatar ni wale ambao most of them they have their own families, but once wakipata msichana online wanamdanganya, hata kumwambia ukweli ya kwamba ako na mwanamke Kenya ama kumeoa. So hao marafiki zake kwa sababu waliona huyu kijana ile TikTok account yake ina faster sana, inaenda faster sana, yani imegrow haraka sana kulingana ama kutotazamia, yani hawakutazamia kama ile TikTok account yake kijana ita grow fast kama vile ilivyokuwa ya grow polepole. Jamaa akiweka video chake hapo chapata 3 likes, chapata 10 likes pekee, kipata likes nyingi sana basi ni 10 likes peke yake. Alafu sasa hii TikTok imegrow faster mpaka jamaa akiweka apata 500 likes, 1000 likes, 1K, ushaona. So hawa jamaa wakaanza kuwa na ile kama nkiwivu fulani vile, ushanielewa. Kuna jamaa kadhaa hapo kwa hiyo kwa environment ya huyu kijana sasa, mpaka kijana mwenyewe naye akashindwa, akajua hayajui ni yupi wala ni nani ambaye amemchomea kwa huyu msichana. So kijana mmoja kwa marafiki zake wakaanza kumtext huyu msichana sasa, wakamfuata huyu msichana kwa Facebook account yake, waka create fake, tunaita ni fake account, right, waka create fake account kwa Messenger na kuanza kutext huyu msichana, wakamuuliza mjua mtu fulani wewe? Msichana akasema naam, namjua.
Nani sijui nini nani, na msichana akasema ya ni boyfriend wangu. Akasema ah, huyo mtu achana naye, huyo mtu ni mlevi, huyo mtu kudoa na madem kibao sana, huyo mtu kudoa na Filipino, huyo mtu kudoa yeye kazi yake ni kwenda fanya, sitaki kuitaja hilo neno, lakini ni kwenda fanya wanawake kwa room na kila kiwafanya na block. Huyo mtu huko anatembea na mvulana huyu na anatembea na msichana huyu leo, kesho anatembea na msichana mwingine. Huyo mtu huko ana msichana wake ambao msichana wake anashare na mtu fulani. Mara huyo mtu ameoa Kenya akaona watoto wawili, huyo mtu ameoa bibi yake anaitwa, yani maneno ambayo yani yanatia chumvi kwa yule msichana, ili yule msichana asikie uchungu amwachie huyu kijana. Mpaka ikafika wakati huyu kijana ambaye yuko Qatar alikuwa na msichana wake some years back, not years but months back, ambaye alikuwa Mfilipino msichana, na sasa hii wamekosana mpaka wameblokiana kabisa kwenye TikTok. Inaonyesha kwamba they are no longer friends kwa TikTok, lakini still bado yule mvulana ambaye amchomea huyu kijana ameenda angalia zile comments za zamani ambazo mvulana alikuwa akicomment kwa zile picha za yule Mfilipino, aka screenshot na akamtumia huyu msichana wa Saudia kumwonyesha, ona venye walikuwa wanapendana, hata walikuwa wanapostiana but siku hizi hawapostiani tena, but huyu amezoea kutembea na Wafilipino wazee sana, huyu achana na yeye. Huyu kijana, imagine huyu kijana si mlevi, lakini huyu jamaa alienda akamwambia huyu kazi yake ni kwenda maclub, ni kulewa, ni kukunywa wines. Seriously, hebu niambie kitu ambayo mwanamke ndo anafaa afanye leo hii, mwanamume anaenda anasimama, rijal anaenda anasimama anaongea vitu kama hivyo, anamwambia mwanamke. So huyu msichana ilibidi akaanza kumwambia mvulana, ama akamuuliza huyu boyfriend wake, akamuuliza babe, kuna hivi na hivi nimeona, nimesikia. Akamtumia hizo screenshot ya hiyo conversation ambayo ametumwa na ile fake account kutoka kwa Messenger. Akamuuliza kuna hivi na hivi na hivi nimetumiwa ama nimeona, je, wajua chochote kuhusu hii kitu? Akamuuliza umeoa babe, wewe una watoto wawili kweli umeoa? Wewe uko na wasichana huko Doha, eh? Wewe uko na Mfilipino huko Doha. Akamtumia ile picha ile Mfilipino. So mvulana akamwambia yes, huyu Mfilipino she used to be my girlfriend but it's long time not now, hata sasa hatuna communication na yeye. So ni nani ambaye anakuambia hivi vitu? Shona. Msichana naye anasema mimi sijui, nimeona tu hii conversation nikasema acha nikuulize. Mvulana akakataa akasema mimi Mfilipino nilikuwa naye kweli, lakini it's long time. Mimi mpenzi wangu kwa sasa ni wewe. So if kama kuna mtu ana complain anasema yeye wewe, mimi niko na wanawake wengine na nikwambia wewe, muulize kwa sababu gani anakuambia hivyo. Kwa sababu gani anakuambia hivyo? Yani target yake yeye ya kuapproach kukwambia kwamba mimi niko na wasichana wengine ama yeye ako na wasichana wengine ni gani? So kijana alikuwa ananiuliza hiyo story, yani kijana ananielezea hiyo story, ndio mimi nikawa namuuliza the main target ya yeye mwenye amefungua fake account mpaka akamfuata msichana wako akaanza kumwambia hizi story zote za kweli na za uongo. Maana kwa hizo story kijana nilimuuliza hapa ni gani peke yake ambayo ina ukweli na ni gani ambayo ina uongo. Kijana akaniambia zote ni za uongo isipokuwa tu ile moja ya Mfilipino. Ile moja ya Mfilipino tena amekosea kwa sababu they used, si kwa at the moment bado ni wapenzi, walikuwa ni wapenzi, lakini kwa sasa sio wapenzi tena. But yule jamaa amesema ni wapenzi na ana Wafilipino wangapi? Watatu. Na akaahidi ya kwamba the following day atamtumia majina yale Wafilipino watatu au wawili, I mean. What is this? Men, wake up. Mazee. Huyu kijana si uchangamke bro. Mbona uchomee mwenzako? Kwa sababu umeona mwenzako anapata favor fulani kwa yule msichana, ile kitu inakuuma. Inakuuma ile kitu. Instead basi umfuate yule mvulana umuulize, boy, ni aje ulipata hii favor? Nisaidie na mimi nipate favor kaa hii. Yo, akuelezee ufanye hivi na hivi na hivi. Lakini si kumfuata yule msichana kwenda anza kumtia maneno ili yule msichana amchukie huyu kijana, ili kama zile favor alizokuwa akimpea aache kumpea. Na kama huyu kijana labda TikTok yake imepata, tuseme labda amepata followers, tuseme like 10,000 followers. Yule msichana ukishamkoroga akishaenda akimwacha, zile 10,000 ndo zitapotea. Wafikiria kwa kila ndo zitapotea? Ama zile favors ama ule ujanja ambao aliupata kwa yule msichana mpaka ile TikTok yake imepanda vile, wafikiri ndo utapotea? Utakuwa msaidii chochote, mwanzo utakuwa ajidhalilisha mwenyewe. So sahii ameenda kwa msichana, ameenda amemharibia kila kitu, amemuongelesha vibaya vibaya, amemuongelesha vitu ambavyo havina mpango wote. Still bado hao watu bado wapenzi, yeye ameongelesha bado mvulana, bado msichana yampenda huyu kijana na hajamwacha kwa sababu they have their own target ambao wamewekeana. Yes, umemwambia ako na mke, ako na sijui nini na nini, msichana amekubali, amesema it's okay fine.
Ako na mke lakini bado nampenda. Mwambia na wasichana wa Qatar nani, anasema it's okay fine. Ako na wasichana wa Filipino wa Qatar kama 10 20, lakini bado nampenda. Sasa unaona wanaume wengine bro, I'm not complaining of men wanichukulie vibaya, but this reality. Wewe kama ni mwanaume, cheza kiwanaume. Mwanaume kama unataka kumsaidia mwanamke fulani, unamuona anadhulumika ama unamuona huyu mwanamke anapitia njia ambayo kesho atakuja ataumia, muapproach directly, mwambie bana, mimi ni mtu fulani fulani, mimi ni KG bana, nimekufuata, nimekuona wewe unatongozwa na kijana fulani, huyo kijana ako na hivi na hivi na hivi, na kama uamini mwambie mimi ndo nimekuambia, kama napinga mimi nitakupa paka ushuhuda. Once ukimwambia hivyo, ndo hata yule mwanaume akija akiambua bana, KG nimeambiwa hivi na hivi na hivi, Shanaelewa? Nakupa mfano wa KG, aseme KG nimeambiwa hivi na hivi na hivi. KG akiona ile information imetoka kwa mtu fulani, yule mtu fulani kweli anajua story zangu, namwambia msichana sasa atashikwa na haya pia KG. Atacheki sasa mimi nimeumbuka hapa sasa, sina la kufanya. Lakini kama utajificha, alafu unge story za uongo, alafu the same lady aje akuulize tena baadaye, ni story gani hapa ambayo ni ya uongo na hapa ni ya ukweli? Unamwambia zote ni za ukweli ama zote ni za uongo. Mwambie not uongo but zote ni za ukweli. Seriously bro, unamweka kwenye state gani huyu msichana wa watu? Msichana amekesha kulia the whole night, the whole night msichana watu amekesha kulia, na alikuwa na zile za I love the boy but now the friends around the boy they are really mixing me. Shaona, mimi nikamwambia kijana, wewe ongea na girlfriend yako umwambie asiwahi sikiza maneno ya nje, akusikize wewe pekee. Na in case of anything ambayo kesho yake ama the following day ama the other day ama future days atasikia vitu kama hizo, awaachilie tu, kwa sababu wapumbavu ni wengi kwenye hii dunia, si mmoja peke yake wala si wawili, na hakuna soko ambalo linakosa mjinga kivyovyote vile. So guys, let's learn on how to support each other and let's learn on how to appreciate on other guys when they are growing their talents ama they are growing their famosity, ili iwasaidie in future. That's it for today.